Ngoja nicheke kutwa kuchwa naniombea mabaya, dua zao kubwa wanatamani niteseke. Bosi kanzulumu changu, siwasaidie ndugu zangu, vipi kwa wazazi wangu, nayo majukumu yangu, mambo magumu watakula kwa tabu, hizi shida jamani, yeah. Oh, umasikini mbaya, umasikini mbaya, umasikini mbaya. E Mungu nisaidie, umasikini mbaya.
Magharibi.
Simama kwa nafasi ya kufariji. Ambia jirani yako kufariji.
Machozi yanatiririka.
Nataka niwashukuru kwanza vijana ambao wametoka Nairobi. Wamekuwa vijana wazuri, vijana hebu tukawapigie mashangwe na kwa sababu wamefanya kazi mzuri. Maana walipambana, wakang'ang'ana mpaka wamehakikisha wamemlete mwenzao. Kwa hivyo ni vizuri, mmefanya kazi nzuri. Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Nataka tuingie katika some kidogo. Naomba vifaa vyenye tutatolea msaada vije mahali hapa. Hebu mniletee vyombo, maana tunataka tuweze kutoa msaada wetu kwa hii boma. Watoto wamewacha wachanga zaidi zaidi zaidi. Hao watoto wanatakana waendelee kukua, hata mama bado pia. Kwa hivyo naomba kijana wetu Shimeka pamoja na mama wamepata kazi, lazima Mungu awasaidie, awapee nafasi mzuri, mlee watoto wale pamoja na ule msichana. Tunasoma katika Zaburi 41 mstari tu mmoja. Biblia inasema, heri amkumbukaye mnyonge, heri amkumbukaye mnyonge, Bwana atamwokoa siku ya tabu. Jina la Bwana libarikiwe. Tumekuja mahali hapa kwa sababu kuna mambo yametokea ya kwamba unyonge. Mnyonge ni mtu ambaye hajiwezi. Mnyonge ni mtu ambaye ukimwambia afanye lolote kwa sasa hawezi fanya. So Biblia inasema heri amkumbukaye mnyonge, maana naye atakumbukwa siku ya taabu. Praise the living Lord. Nataka niwashukuru wote, wazee, wa mama, vijana, wale mmeacha shughuli zenu, mmekuja kwa ajili ya kukumbuka mnyonge ama wanyonge ambao wameweza kuachwa katika boma hili. Najua wamepitia katika hali ngumu, wameteseka, wametaabika, wamepita katika hali ya majonzi, lakini kuja kwangu na wewe tumekuja ili tuweze kuwapanguza machozi, hata kama mambo yameenda vibaya, lakini kupanguza kwetu machozi kwao kutawasaidia, watasonga mbali na watamtukuza Jehova. Praise the Lord. Kwa hivyo asante wa mama, asante wazee, asante vijana, mumefanya vizuri. Kuna watu hawapendi kwenda matanga. Kuna watu wengine wao wanaenda kwa matanga kuanza kuona, wanaanza kusabua, wanasema kwa hiyo matanga ukisema wewe ulikuwa, alikuwa, hata yeye anasema alikuwa. Anatoa ushuhuda kabisa, maana alikuja. Hata wengine wanapenda kupiga picha, akimaliza anaenda kusambaza, anasema hata nilikuwa kwa hiyo matanga, lakini hakutoa msaada. Kwa hiyo kuja kwa matanga si tupige picha tu, tumekuja ili pia tufariji, tushike mifuko zetu mkono na tutoe kilicho ndani, ndipo wale wanapolia wanunue sabuni hata sukari, wakipanguza machozi wakisema watu walitutembelea na walitusaidia. Jina la Bwana lisifiwe. Usiwe mmoja ambaye wakati watu wana shida unapita mbali, wakati watu wanapitia kule mbali. Mpendwa, mambo ya hapa duniani yanakuja, leo ni hapa, kesho ni pale, leo ni kwangu, kesho ni kwa yule mwingine. Haya yanakuwa hivyo hivyo. Kwa hivyo panda mbegu ukijua siku moja utavuna. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ajabu siku hizi, wacha niwaambie wapendwa, watu huwa wanaangalia watu ambao wanaendanga kwa matanga. Siku hizi watu wanaangalianga sana, usifikiri waonekanangi, usifikiri kwamba unaweza kujificha, maana ukisipoenda wanasema sikukuona kwa matanga, maana wanakujua. Kwa hivyo nenda kwa matanga na ufanye pia, usaidie hiyo matanga, kwa sababu siku moja ikitokea watakusaidia. Sema amen. Lakini ukienda kwa matanga ama unakaa pembeni pembeni, unakaa kule chonjo chonjo. Usiku tulisumbuliwa hapa, niliona mawe ikirushwa karibu ni macho iende, lakini Mungu alinisaidia. Kuna wale wanakuja kwa matanga kuleta fujo, kuna wale hata Sasa ukiwatafuta hawatapatikana, maana waliomboleza usiku. Walilia mahali hapa sana, wakacheza muziki. Hata cha ajabu, nilipokuwa nimelala kwa gari mahali pale, kuna mmoja alisimama akasema, wakauliza swali ya kwamba mtacheza reggae ama mtacheza ngoma. Kwa sababu usiku ulikuwa na wengi wenye wanapenda reggae, walisema tutacheza reggae. So wewe nendaka kwa matanga ukicheza reggae, maana siku moja watakuja pia kwako watacheza reggae. Na wale ambao wanakuja kwa matanga kuomboleza na kufariji katika njia nzuri, endelea kufanya, maana kile unachopanda ndicho utavuna. Sema amen. Panda mbegu ambayo utaivuna. Panda usiku pia, unatavuna usiku tu kwa sababu unapandaga usiku. Lakini watu wazuri wanapanda mbegu mchana. Nataka niwashukuru wenye mmekuja mchana, maana nyinyi ni watu wazuri. Hebu jipigie makofi maana mmekuja mchana. Wenye wanapenda usiku mambo yao mnayajua, wataki mwangaza, ukiwasha taa wanatoroka, wanasimama pale. Maana wamekuja kupanda mbegu yao. Siku ikifika ya kuvuna wache wavune tu, maana ni wakati wao. So tumekuja kufariji. Nataka tufariji boma hili. Nataka nianze namna hii na kikosi, wale watu wametoka Nairobi wote wakuje. Hawa watu ni wazuri sana, ndio nimetangulia kusema. Nataka kama watu walitoka Nairobi wote wakuje mahali hapa. Hebu tukuje wote wale tumetoka Nairobi.
Salanga. Haleluya. Kabla mimi kunena chochote, hii boma sio yangu. Ningependa kukaribisha mama mwenye boma hili, sababu yeye ndiye amenikaribisha mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mama wa boma hili akiwa mwalikwa yangu, kama ako karibu akuje anifungue niweze kunena kwa ajili ya mtoto wetu.
Naona kama dunia imesimama.
Na umboye mukoye munda, Junior wanje ibe umboye mukoye munda. Junior wanje ibe umboye mukoye. Oh, na umboye mukoye munda. Junior wanje ibe umboye muje mukoye munda. Oh, khabile njonyile Kawangware yosi khabile njonyile. Mama karibu.
Obwali, ndabacheni barore yabe. Khamushese mulembe bosi. Mulembe cha Junior. Nesinjira ano, nesie mama wa Junior. Junior yamanya shinga mama we, khandi ndamanya shinga mwana wanje. Mulembe bosi. Se Junior yali ano December, nikhubola naye obulayi, yambira mama, ndakhuchama. Okhuranga yesi yesi numbira. Junior yamala yambira endi lwangu, nditsa khukasi. Lakini mama ndula iliya, nditsa khuruma amapesa. Ukhole omupango mpaka endeme ndumbashe. Mwami Yesu asifiwe. Amina. Mbula shembola tawe. Ndawulire Junior afwire. Shindawulire khalwalire tawe. Ndaberere. Shindaminire ta, khandi eshiri khwamina Junior afwire. Junior naba niyafwire olumbe lwa Nyasaye yapanga, Nyasaye amanyire. Na kakhaba shali Nyasaye yapanga tawe, khandi nikhumanya. Shendi nende amanji tawe.
Naona kama dunia imesimama, nimebeba kichwani.
Asante. Asante mama, umenikaribisha. Asante. Tena kabla sijaendelea, dada zangu simama. Dada zangu simama. Nasimama na mama Wangare. Mama Wangare, amuka. Yeye pia ni dada yangu. Kwa haraka. Watoto wamefuruta sana, ni mfanye haraka. Msikuwe kama watoto walikuwa wanalia.
Tena nazidi umia nikilalama, machozi yanatiririka.
Wacha Niheshimu madhabahu yaliyokaliwa ADC. Ndugu na dada zote na wasalimu katika jina la Yesu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi hapa niite Christine Junior akiwa mtoto wangu, mimi ni dadake Aida mdogo. Junior akiwa mdogo, mimi ndio nilikuwa namlea kule nyumbani. Bwana asifiwe. Junior hakuwa mtoto mchokozi. Junior alikuwa kazi yake ni kucheka. Bwana apewe sifa. Hakika tumepoteza mtoto wa maana sana. Dadangu, jipe moyo, kwa maana wakati imetokea hakuna mahali utakimbilia, ila kimbilia Mwenyezi Mungu. Tumepoteza Junior, ila wale ambao tumebaki tushikane mkono, tuwe kitu kimoja na tupigane vita vya kiroho, tusipigane vita vya kimwili. Bwana apewe sifa. Bwana apewe sifa. Ni hayo machache. Mungu wa amani awabariki.
Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Inua mkono wako juu. Peperusha mkono wako kama unajua ya kwamba na Junior. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Na wasalimu wote kwa jina la Yesu. Hamjambo tena. Mimi kwa majina najulikana kama Jane Khamaya ambaye ni dada ya Aida. Bwana Yesu apewe sifa. Nina uchungu ama nina huzuni ndani ya moyo wangu. Maana huyu mtoto dada yangu akipoteza ni mimi nimepoteza. Mali alipo hana raha, pia mimi sina raha. Bwana Yesu apewe sifa. Maana nashukuru huyu dada yangu amenilea, naye najua ya kwamba ako kama mama yangu. Bwana Yesu apewe sifa. Kitu ya kwanza, kifo cha huyu mtoto, alikuwa amekuja kunitembelea baada ya kukaa kama mwaka moja. Alikuwa kwangu na huyu mke wake. Kitu kingine, alikuwa kwangu juzi tu, mamake kama amekuja, ambaye na sister yake mkubwa, sio kitambo, kama mwezi moja, tuko Nairobi wawili madada, alikuwa amekuja kututembelea. So kutoka hapo wakaenda, tulikuwa tuna kwa simu. Siku ya Jumamosi mamake alikuwa amekuja akisema ya kwamba ametumwa Nairobi kwa ajili ya kazi ya Mungu. Nikasema Mungu asifiwe. Dada yangu kuja siku ya Jumamosi, Jumapili sikwenda kanisani. Dada yangu akawa, nikamwambia naama. Wakati wa kuhama dada yangu tukawa na yeye, akaondoka. Siku ya Jumapili alikuja akaombea nyumba yangu, nikamwambia uwe na safari njema kwa ajili ya kazi ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Dada yangu akaondoka akaenda. Kufika kule, Junior ndiye alikuwa mtu wa kwanza kunipigia simu. Na akaniambia kwanza, mama, mam anarudi nyumbani. Nikamuuliza kwa nini? Kaniambia utampigia simu ujue ni nini. Hivyo tu. Hata usiku Monday tumekuwa naye. Siku ya Tuesday dadangu ndiye alinipigia simu asubuhi sana ikiwa kibarua. Akaniambia Junior ni mgonjwa. Nikashtuka, nikafikiria ni kawaida. Kaniambia hata mke wake analia lakini amempeleka hospitalini. Nikamwambia sawa, acha tukitokelezea kibarua nikiwa na dada yangu tutajua ni nini tutafanya. Sikuwa nimefikisha ripoti kwa dada yangu. Baada ya hapo tukatokelezea kazini. Saa kitu saa 9, saa 10 nikifika, sikuwa nimeingia kwa nyumba. Simu ya pili kwenda kupata ambaye ni mtoto wa dada yangu, huyu msichana mkubwa ambaye ni Kristi, akiniambia mam, tumepoteza Junior. Penye nilikuwa nilianguka chini, sikuwa na vile nitaongea, nikashindwa nini, nilianguka, sikuwa nimefungua mlango, nilikuwa na ufunguo. Nilianguka hapo, mzee mwenye nyumba alikuwa hapo akaniuliza nini, kamwambia tumepatikana na msiba, tumepoteza mtoto wetu. Bwana Yesu apewe sifa. Kutoka hapo ndio tukaweza kuchukua jukumu na kushughulika na dada yangu pamoja na mtoto wa dada yangu ambaye dada ya Junior. Bwana Yesu apewe, mbarikiwe.
Bwali butakatifu na bushesa mulira Yesu. Mulembe bosi, mulembe cha papa, mulembe cha roho, mulembe cha khwitsa khukhonya masika. Libukana lyosi nalishesya mulira Yesu. Mulembe bosi, mulembe mukristo, mulembe mutata. Babola bari siku tsya khumalirikha mulalola kabirayaka. Mulembe, mulembe. Mwana weru yakhupira isimu nibora mama ufwire. Mulembe, mulembe. Yani musimu shanyala khulakaita yeumaza. Mulembe, mulembe. Nasi lwo nali nesamole nenda hoteli siesi nachaka khwerera mani shimaindi shina shanalira ata. Mulembe, mulembe. Nililia, nililia, watu wakanishika. Jambo, jambo. Jambo ya Yesu. Jambo, jambo. Nali mushibere khininzikhala khandi khinimureba ni mwana weru ni shina. Nambola ari mwana wanje ukhutsire Nairobi. Mulembe. Nali nilibere ninjonya ndi mwana weru alachachira ena nalamalira ena. Lakini Nyasaye we ikulu Yesu asome.
Hiyo ni njia ya kila mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Najua ya kwamba tumekwaza hata kanisa, tumekwaza viongozi pande zote, lakini zaidi ya yote sisi ni wanadamu, tunaomba msamaha. Wacha Roho Bwana wa amani akamtende mema. Mmetuvumilia kwa muda mrefu, so wacha Mungu wa amani amtende mema. Wacha kazi ya Junior ikaende kwa amani, kwa sababu sisi ni wanadamu wapita njia, hatutaenda mengi. Kwa jina naitwa Grace Minza, nikiwa dada ya Aida. Tuna machungu, lakini Mungu ambariki. Dada, ujitie nguvu.
Bwana Yesu apewe sifa. Semeni haleluya. Jambo jambo. Jambo ya Junior. Semeni haleluya. Mimi namshukuru Mungu, amekuwa mwema, amekuwa kimbilio, amekuwa mtetezi. Hakika imekuwa safari ngumu, lakini yote zaidi na yote Mungu ametenda. Kutoka Nairobi kufika mahali hapa itakuwa kazi rahisi, lakini tunashukuru Mungu kwa maana ametuongoza tumefika mahali hapa. Ni asante sana kwa sababu hii boma kuna watu. Bwana Yesu apewe sifa. Hata kama Junior ameenda, kuna Junior mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Hakika tuna mtoto mahali hapa, na bila mtoto hako mahali hapa, bado tunakuja mahali hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Msione kama Junior ameenda tukose kuja mahali hapa, bado tunaingia mahali hapa, kwa maana mahali hapa kuna watoto. Bwana Yesu apewe sifa. Si kuna watoto? Junior mtoko hako, kuna msichana hako, na bila hao watoto wako mahali hapa, bado tunakanyaga boma hii. Bwana Yesu apewe sifa. Msione ya kwamba ukoo imeisha, ukoo bado inaendelea, na tunashukuru Mungu kwa hiyo yote. Mimi kwa majina naitwa Rosie Imali, nikiwa dada ya Aida, mimi namfuata mkongoni, na mbarikiwe sana. Nakaa Nairobi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu ni mke wa Junior. Utasalamia tu. Jinsi.
Bwana Yesu asifiwe. Asifiwe tena. Kwa majina naitwa Gladys Wangari, mke wa Junior. Mimi sikugonjesha bwanangu, lakini naomba mniombee kwa sababu ameniacha na watoto wadogo. Asante.
Bwana Yesu asifiwe. Huyo ndio mke wa Junior. Ndio kae chini. Mama mwenye amesimama mbele yenu ni mama wa mke wa Junior Basachi. Kwa hivyo mama, salamia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena.
Amen.
Nimekuja kufika mahali hapa, sijawahi kuja tena, mara yangu ya kwanza. Na bado tutakuwa tunakuja tu. Kila Junior amekuwa mtihani imeisha, bado imeisha, bado tunakuja. Mimi naitwa Mama Wangari, ama kwa majina naitwa Faith Wangeshi. Nakaa Nairobi lakini kwetu ni Murang'a. Mbarikiwe sana.
Mimi nimefurahi. Sijawahi ona mama kama huyu. Mama muungwana, mama mzuri. Mama mzuri tu.
Ni mama mzuri, nimempenda mama. Mungu akubariki. Bwana Yesu asifiwe. Ningependa kuleta watoto wa Junior. Watoto wa Junior mahali wako waleteni. Watoto wa Junior, watoto wa James wako wapi? Mliweka mahali kwa nini? Leteni hao watoto haraka. Chantel, Chantel, kama bado wanakuja, tafuteni wakuje. Bwana Yesu asifiwe. Mimi ningependa kusema asante kwa boma la Paulo. Huyu mzee sikujua kama atanikaribisha. Hawa ndio watoto wa Junior. Mwinjilisti mwinueko. Huyo anaitwa Chantel, mtoto wa kwanza wa Junior. Huyo ndi Junior ameniachia, ameingia juzi shule, pamoja na mwingine amebebwa. Sasa yeye simuiti jina lenye nilikuwa namuita, nimemrudisha kuwa Junior. Bwana Yesu asifiwe. Nina imani ya kwamba Mungu anaenda kumlinda vile nililinda mama baba yake, pia anaenda kukua. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yenu, maombi ya marafiki na mandugu, mtakapoomba mahali hapa, inaenda kuwakuza na wanaenda kukua. Bwana asifiwe. Ninasema asante kwa siku hii ya leo kwa ajili ya harusi ya kijana yangu Junior. Na huyu mtoto Junior nilimuita Junior nikiwa mahali sehemu hii, sikuwa mahali hapa. Huyu mtoto nilimuita Junior, niliona mtu akiitwa Junior na nilipolenga yeye nikamwangalia nikaona yeye ni shujaa. Na nikasema huyu mtoto wangu nitamuita Junior, hata yeye atakuwa shujaa. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati nilikuja nikabatiza huyu mtoto, niliona mzee kwa kabila ya Wasiro Zabatsoi. Huyo mzee alikuwa mzee mzuri sana. Alikuwa mzee wa maono na akawa mzee wa mali sana. Na nikasema huyu mtoto naenda kumuita James wa Weswa. Bwana Yesu asifiwe. Abashiroza wenye muko hapa, mzee James Weswa mnamjua. Alikuwa mzee wangu aliniambia alikuwa anamuita baba. Nami nikaona nikizaa mtoto kijana nitamuita hiyo jina. Mwami Yesu izominywe. Ninafurahia kwa sababu huyu mtoto na watoto wengine, watoto 8 nimewalea kama single mother. Na ukijua unaweza kulea mtoto kama we ni baba, umewachiwa watoto na ulee watoto we ni baba, sio rahisi kufikisha hao watoto saizi yenye hao watoto wangu wako. Bwana asifiwe. Pia utahangaika, utaoa na wanawake watatesa hao watoto. Kwa hivyo mimi nilijaribu kuvumilia. Huyu mtoto wangu Junior hakukuwa ati hana baba. Alikuwa na baba wapendwa. Boma yao ni hii. Lakini niliyoyaona nilisema ya kwamba Mungu uniongoze. Si jinsi nilivyopenda katika maisha yangu ya ulimwengu. Mwami isominywe. Na nimelelea Junior matunda. Junior akawa na baba aliyemlea lakini hajafika hapa. Siwezi kuzuia kunena mimi. Nitanena ukweli yangu mpaka siku yangu ya kifo changu na mtasema ukweli. Bwana asifiwe. Na huyo baba alipenda watoto wangu na moyo moja. Pengine angekuwa baba Mluya angependa watoto wangu kama huyo baba vile alipenda watoto wangu kabila ingine. Huyo baba alipenda watoto wangu na akalea watoto wangu kwa roho moja, kwa umoja. Na watoto wakamuita baba, hawakuwa na ubaguzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Huyo mtoto Junior alikuwa mtoto tangu azaliwa, alikuwa mtoto mzito, na nikamuita kijana mzito. Kijana mzito akawa mzito. Na wakati huyo mtoto alikuwa amekaa, kukaa kwake kulionyesha mimi kitu.
Hakukuwa na maneno mengi, alikuwa anakaa tu, ukimwangalia anacheka tu, lakini haongei kitu. Alipokuwa mtoto akawa mtoto msafi mno, akawa mtoto wa upendo. Na kukua kwa huyu mtoto, wapendwa, huyu mtoto nimeona wameandika kazi yenye alifanya, alikuwa catering akiwa mdogo sana. Mtoto huyu anajua kupika, hata wenye tuko hapo wenye watapika chakula mzuri sijui. Junior alikuwa anajua kupika kabisa, mpaka akarange nyama. Ukikula nyama unasema kweli huyu mtoto anaweza pika. Huyu mtoto alijua kujisomesha. Huyu mtoto alijua kujivalisha uniform mwenyewe. Nikaona huyu mtoto ni shujaa. Mirembe libukana. Kwa hivyo wapendwa, kuna neno imetembea hapa, na hiyo neno inatembea kwa ajili ya watoto wenye tumezaa. Ni watoto wa dada zangu na watoto wangu, si kupenda kwao wanalia Junior. Wasameheni, muwasamehe wapendwa. Hao watoto wengine ni wachungaji wako ndani, mapasta wako, mama director wako ndani. Kwa hivyo ninashukuru kwa ajili ya Junior. Mtoto wangu kwenda Nairobi alichukuliwa na mzee mwingine akiwa jirani, ni basangi wangu, na kumchukua, aliona Junior jinsi alivyokuwa kwa watoto, na akaona huyu mtoto nikimpeleka kwa kazi atakuwa mtoto wa maono. Alimchukua akampeleka Nairobi kwa kazi ya Mayas, kuuza mafuta Shell. Huyo mtoto alipoingia katika hiyo kazi, amefanya hiyo kazi, na wapendwa, kama mtu kupendwa kwa watoto wote ama wafanyakazi wote ni Junior. Kwa wafanyakazi wote, sheri zote zinamtambua, marafiki, mandugu matatu wanamtambua. Mtoto wangu amekufa kama ako na license ya gari. Mtoto wangu anapeleka gari, anapeleka mpaka mapasi. Bwana asifiwe. Na huyo mtoto akawa na upendo, ikawa ni overall wa wafanyakazi wenzake. Na hata kuna mwenye ametumwa kama msimamizi ako mahali hapa, mkumbuke yeye aseme kitu. Pole makuhani, pole kumutesa na masumbufu, kwa sababu tunaenda mbali, lakini tuvumilie kwa sababu tumekuja kwa harusi ya Junior ya mwisho. Mwami Yesu isominywe. Nasema asante kwa ajili ya Junior. Jinsi walivyosema haikuwa rahisi. Junior kazi yake ilikuwa rahisi sana. Na siwezi kusema mimi kifo cha Junior kama sijui. Ninakataa, naogopa Mungu jinsi ninavyojiogopa mimi mwenyewe. Junior wangu hakuwahi konjeka. Lakini mimi ninajua mtetezi wa Junior ako hai. Bwana asifiwe.
Amen.
Junior huyu mbele, kabla mwezi hii, mwanzoni wa mwezi, mtoto wangu alianza kuniambia mambo kwa simu. Mama, mimi kuna watu wananikujia, wananidunga dunga mpaka visu wananikatakata. Nashindwa ni kwa nini mama watu wananikatakata. Hata akiwa na mke wake alikuwa saa ingine anaamuka anapata mambo ya miujiza sana. Anapata amekatwa mkono hivi. Anaamuka na ameota. Kuota ndoto, lakini anaamuka anapata amekatwa. Hiyo ni mambo ya kushangaza. Mnitolee hiyo ushuhuda yangu mbali. Sitaki kusema mtu ameua mtoto wangu. Mungu ndiye anajua. Huyu mtoto muda kidogo analala siku mbili tatu, ananipigia simu, mama, mbona ninaota vitu vinanilalia mpaka vinanifinya mama, vinanifinya mpaka napiga manduru usiku yote. Naamuka kama sina nguvu. Akiamka asubuhi hana nguvu yoyote. Mwezi huu yenye na akufe, mtoto wangu akaniambia, mama, mimi sioni, naona mapusi na kuja na nikware na nikware na nikware. Mimi sijui mama ni nini, niombee. Wapendwa, mtoto wangu tarehe 2 nikiwa huku nikiwa Nairobi, akaniambia, mama, umekuja huku Nairobi kama nimekuja kwa madada zangu. Akaniambia ninaenda na wewe nyumbani. Tarehe 2 mwezi wa 8 nilienda na mtoto wangu nyumbani. Na akaniambia, mami, nataka nilete mke wangu na nyumbani. Kuna maono yenye niko naye, nataka nimfungulie biashara vikubwa aanze kufanya.
Huyu bibi akishikia nyumbani na mimi nishikie Nairobi, tutaona tunaenda mbali. Kwa sababu mimi sitaki kutegemea vya wazazi, nataka hata mimi nikuwe na changu. Mwami Yesu isomi. Kwa hivyo huyu mtoto alipokuwa nyumbani,
Naona kama dunia imesimama,
akakaa nyumbani siku 4. Hata nikimuonyesha mtoto wangu huyu, kuna Masinde kwa Bukusu, yeye ni mpeni wa manyimbo, anaweza kukuimba kutoka kwa kidole mpaka kwa kichwa, anaimba mpaka anacheza. Hiyo mwezi ilikuwa Bukusu wanatairi. Mtoto wangu alicheza mchana, akacheza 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 na wamemtepa. Alipomaliza kucheza usiku mwendo wa saa 4 saa 5 akaenda kwa Wasinde kuminya. Aliimba huko kweli kweli. Na mtoto wangu ana marafiki wa nguvu, vijana wadogo, wasichana wa mama wote, hana ubaguzi na mtu yoyote, hana roho chafu. Kwa hivyo aliminya, akakuja asubuhi saa 12 ananiambia, mama, naenda Nairobi. Na huyu mtoto alipopanda akafika Nairobi, nikamuuliza umefika? Akasema mama, nimefika. Wakati amefika, na nikamwambia hata mimi niko nakuja, nimepata barua nikuja Nairobi. Nilipoenda, mtoto yangu tulionana na yeye. Nilishuka Mayas nikamuona akienda kwake. Nikaonekana mke wake ako nyumbani, yeye ako peke yake. Nikamwambia ninaenda Katina Region. Akasema mama, hata mimi nitakuja Katina Region nikusaidie ibada. Nikamwambia sawa baba. Kufika kwa ibada wakaniahirishia, wakasema ya kwamba mpaka Jumapili ya tarehe 15. Nikasema asante. Wakatupa fe. Tukapanda na msichana yangu alikuwa amekuja, tukaenda nyumbani. Kufika nyumbani saa 11, bibi yake naye ameamuka anaanza kuoga. Nauliza unaenda wapi? Akasema bwana yangu amenipigia simu niende Nairobi. Nikamwambia sawa, wewe ungali mdogo, enda Nairobi. Akaenda Nairobi. Saa 12 jioni Junior ananipigia simu anasema mama, nimefika. Nisamee tu hapo nimeongea kwa sababu nilitaka niingie mahali na nirekebishe kitu. Kwa hivyo alipofika siku hiyo, hata huyu msichana hata kama ni ugomvi ati wakombane na bwana yake, hakukuwa ameona uzuri wa bwana yake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa ameona, alikuwa bado na lafu yote. Hangeweza kuharibu mume wake. Kwa hivyo mimi kitu chenye ninajua, kifo cha Junior kimetoka mbali. Bwana asifiwe. Na Mungu, nimesema mtetezi wa Junior ako hai, atamtetea kwa sababu amepoteza maoni ya mtoto wangu. Tulikaa na mtoto wangu na dada zake wawili, walipanga mambo mengi sana, na walipopanga hakuna lenye walikamilisha. Na mwanadamu huwa anafurahia mambo ya mwingine kutembea naye. Kabla mimi mwenyewe kutoa siri yangu, nilipata siri yangu iko kila mahali. Nikashangaa hii siri nayo hata kama inatoka na mimi ninakosea nayo. Kwa hivyo kifo ya mtoto wangu Mungu ndiye anajua. Mwami Yesu isomi. Huyu Junior amesaidia watu wengi sana. Vijana wakisimama, kila mmoja akisimama hapa analia juu. Hata wengine wanaamua wawache kazi kwa sababu Junior aliwapeleka, watamuonanga kifuli chake, hawatafurahia kwa hiyo kazi. Wameona hata ni heri hata tuwache kazi. Junior anaweza nunua vitu nyumba mzima, na hiyo vitu akubali kuchukua kukawa kwa mwenye anastahili aenda amuingize kwa nyumba hiyo. Anamkawa anabaki bure mpaka sahani tumeingia kwa nyumba na bibi yake juu. Tuliomba masahani ndio tukule. Bwana Yesu asifiwe. Shiraishi kusanga. Shibishi menyanga. Mwami Yesu isomi. Ngorize. Ngorize. Balende. Baba Junior, umepoteza mtoto mwenye pengine hata angekuwa na maono katika hii boma. Kwa sababu kuna vijana hapa, kulikuwa na kijana mmoja Agri. Hawa watoto wa mbele mama yao alikufa hapa na wajua. Hawa watoto, huyu Junior kutoka huko akuje hapa. Nililea Junior mpaka miaka 18. Mtoto si kumwambia enda kwenu, lakini kwa sababu Mungu alimsukuma. Nilisikia mtoto akiniambia, mama, nimetoka kwetu. Na kabla kuniambia baba yake Alinipigia wakiwa na Junior. Akaambia Junior, akaniambia, "Mama, nimefurahi umeniletea mtoto wangu." Bwana asifiwe. Hata nikawa na roho mzito, nikawa na roho ya chuki. Nikasema ikiwa mtoto anaweza lea peke yake na ana wazazi, hata mtu kukuuliza, "Mama, ulienda na mtoto wangu, huyo mtoto wangu ako mzima?" Hakuna siku. Lakini mwisho yake mtoto anatafuta kwao, anaenda ya Ubulolo. Mwami Yesu itsomi. Lakini nilisema si kupenda kwake, nami nikamsamea. Si ni ukweli? Nina roho nyepesi ya kusamea kama Junior. Huyu ni mume aliyekuwa mume wangu, nimpenda, tumezaa na yeye Junior. Kwa hivyo Junior ameenda na ukoo haijaisha, bado watoto wako, na baba mwenyewe ataniambia kabla kuondoka, ataniambia vile anataka, kwa sababu nina watoto wa Junior. Sitalea saa hii peke yangu kama Junior amekuwa hapa kwao na akapewa sehemu vile mtoto aliniambia. Hata Ekiri kijana yake mkubwa aliniambia, "Baba amepea mtoto wetu mahali ajenge." Bwana asifiwe. Kwa hivyo nataka nijue mzee yangu, tutaongea na yeye, ni mzee wangu. Si ni ukweli? Mwami Yesu itsomiwe. Kwa hivyo ninasema, wapendwa, nashukuru kwa wote walio nafasi yenu kwa ajili ya kukuja. Mumjui watu wa huku, wapendwa wangu, hamjui Junior, lakini mumekuja kuja kushuhudia. Siro amepata matanga, mtoto wake amekufa, wacha tuende kuona. Bwana asifiwe. Mimi nashukuru sana, nashukuru kanisa zetu ADC. Haleluya. Mama Richard, Bwana asifiwe. Asante kuja kutufunga mkono. Asante wachungaji. Wachungaji wangu wako hapa, nimetoka nao Matunda pamoja na reverend wangu. Nikaona wazee wamenisindikiza na nimepata mareverend wengine hapa. Nashukuru na wachungaji wengine wa zingine wamewacha kazi wakaona ya kwamba waandamane pamoja nasi. Tumetoka nao Matunda. Bwana Yesu asifiwe. Mirembe libukana. Yote haleluya. Wote haleluya. Wote haleluya. Wote haleluya. Junior wangu, bye.
Nimekupenda. Acha mikononi mwa Bwana. Mahali utakaa, uliniahidi mambo makubwa. Nimeteseka na nyinyi. Mungu wa mbinguni akulinde Junior. Uniandalie ndugu yangu Shimenga. Pengine huyu Shimenga pia atanitoa mahali, aniweke mahali kwingine. Shida zangu Mungu, Junior wangu na amen. Amen. Barikiwe sana.
Kuachwa inauma zaidi.
Asante. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Siku hiyo ikifika, baba, siku hiyo ikifika, dada, siku hiyo ikifika, ndugu wenzangu watanizunguka, nikipelekwa kaburini, watalia kwa huzuni, wakiniombea Mungu aweke roho yangu mahali pema peponi. Oh, siku hiyo ya Watalia kwa huzuni, wakiniombea Mungu aweke roho yangu mahali pema peponi. O, siku hiyo ya kuhama dunia ndiyo mwisho wa safari yangu. Siku hiyo ya kuhama dunia ndiyo mwisho wa safari yangu. Siku hiyo ikifika mama, siku hiyo ikifika baba, siku hiyo ikifika dada, siku hiyo ikifika ndugu, wenzangu watanizunguka, nikipelekwa kaburini, watalia kwa huzuni, wakiniombea Mungu aweke roho yangu mahali pema peponi. O, siku hiyo ya kuhama dunia ndiyo mwisho wa safari yangu. Siku hiyo ya kuhama dunia ndiyo mwisho wa safari yangu. Siku hiyo ikifika mama, siku hiyo ikifika baba, siku hiyo ikifika dada, siku hiyo ikifika ndugu, wenzangu watanizunguka, nikipelekwa kaburini, watalia kwa huzuni, wakiniombea Mungu aweke roho yangu mahali pema peponi. O, siku hiyo ya kuhama dunia ndiyo mwisho wa
2002 katika kijiji cha Lunza kule Butere Sub County akiwa mtoto mwenye afya nzuri. Marehemu amekuwa mtoto wa Paul Siro wa ukoo wa Abashiro na mama Aida Khakasa wa ukoo wa Vitako. Wakifu. Marehemu aliwekwa wakifu katika kanisa la ADC Matunda Assembly na Pastor Eddie Munialo tarehe 11 mwezi wa 10 mwaka wa 2002. Masomo yake marehemu. Marehemu alianza masomo ya chekechea katika kanisa la PAG Gituro mwaka wa 2009. Baadaye akajiunga na shule ya msingi ya Matunda Primary mwaka 2010 akasoma hadi darasa la 7. Tohara. Marehemu alipashwa tohara tarehe 16 mwezi wa 8 mwaka wa 2014 akiwa wa rika ya Kananachi. Kazi yake marehemu. Marehemu alifanya kazi ya bodaboda na baadaye alienda Nairobi na akaajiriwa na kampuni ya Shell Myers mwaka wa 2019 hadi kifo chake. Ndoa yake marehemu. Marehemu alipata nyumba mwaka wa 2020 kwa mke Jira Gladys Wangare na wakajaliwa kupata watoto wawili kwa majina Chantel Khakasa na Dylan Waswa, na wote wako hai. Ukristo wake marehemu. Marehemu alibatizwa na maji mengi tarehe 9 mwezi wa 10, mwezi wa 12 mwaka wa 2018. Katika Ukristo amemaliza miaka 6. Ugonjwa wake marehemu. Marehemu alikuwa na shida kwa kifua chake tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2024 aliporudi kutoka kazini. Maumivu yalimzidia na akapelekwa hospitali akahudumiwa. Alipokuwa akipumzika alikata roho saa 10 ya mchana. Marehemu amemaliza miaka 22 duniani. Mungu akaiweke roho yake. Mungu akaiweke roho yake mahali pema peponi. Asante.
Roho yangu mahali pema peponi. O, siku hiyo ya kuhama dunia ndiyo mwisho
Nairobi ya kwamba tulimaliza hata tukatoa sadaka na hata tukafunika, tumemaliza kazi. Kwa hivyo njoo. Njoo wote watu wa Nairobi, naomba tu kama uko mahali mtu wa Nairobi kule kwa barabara, njoo, tunataka tutoe msaada wetu kwa hii boma. Tukimaliza tuendelee na wengine. Kwa hiyo unaweza anza tu kulete fedha zako mahali hapa. Karibu sana ndugu, asante sana kwa msaada, asante sana mzee, asante sana. Karibu wote tupangane tu laini mara moja, na kama una pesa kwa M-Pesa, hebu mnipe treasurer hapa aweke namba yake. Nani treasurer? Nani atahusika? Kuja simama tu nazo. Mnipe okay, songa pale, mama atakuwekea namba alafu utaweka. So wengine kama unataka M-Pesa njoo hapa tutakusomea. Tutakusomea namba ya M-Pesa ili iweze kufariji boma hii. Kwa hivyo kuja watu wa Nairobi, nimeona tumekuwa na tumekuwa wengi. Tukajaza bus mpaka Nissan. Karibu sana. So M-Pesa songa pale. Songa tu hapo, mama anakusomea alafu tunafanya namna hiyo. Na wengine tutoe msaada. Sana. Ama nipe hiyo namba nisome na nguvu mama. 07 92 67 53. Anza sema tena. 0712 92 7 53. Asante. Kwa hivyo anza kwa mambo hayo utabarikiwa sana. Kwa hivyo kwa kikosi hicho asante sana. Kwa hivyo tunaendelea vizuri. Kwa hivyo ninataka nikuje sehemu hii. Hata kama ulikuwa kwa jikoni njoo tumalize haya. Tukimaliza tuendelee. Kwa hivyo hapa tu yote kurudi namna hii, naomba tusimame tuje pande hii. Tukimaliza tuenda side nyingine. Kwa hivyo kujeni wote wenye tuko pande hii, njoo. So kuja tufanye hivyo sasa. Tunataka tuache mama akikunywa sukari hapa, amesononeka ndani mwa moyo wake kwa ajili ya kumpoteza mpendwa wake. Kwa hivyo asante sana kwa wale tunajitoa, asante sana. Wacha Mungu wa mbinguni awabariki sana, maana mnatufanya kazi nzuri. Asanteni sana, asante wazee, asante vijana, asante wamama, asante kwa hiyo kazi mnafanya. Mungu hatawaacha, atawatembelea, atawaonekania kila wakati. Kwa hivyo asante, njoo tumalize kabisa huko nyuma. So kuja kule kwa jikoni, kujeni tutoe, hatutakuja huko tena, tumalize mara moja. Tunakuja, hebu tukuje. M-Pesa namba tunakuja tu, kama umesahau tunakusomea. Tunakusomea. Asante. Kwa hivyo nataka tuanzie pande hii, kuanzia kwa barabara mahali gari nyeusi iko namna hii mpaka pande hii tukuje. Pande hii tu hapo tu pale kwa barabara kuja. Wenye wamekaa kwa viketi ya green na blue kujeni wote. Kuja. Angalia yule mtu mwenye hata simama, hiyo nataka tu nisaidie kwa hii matanga. Yule mtu hata simama uniangalilie huyo. Wanakuja, tunaona ni watu wanakuja sana. Na wengine watakaa tu chini, lakini tunaombea Mungu awasaidie sana. Karibu sana, karibu sana kwa barabara hapo kwa chini ya maembe hapo, kujeni avocado, kuja. Kuja tu na ile ambayo umeleta kwa hii boma. Njoo. Njoo nayo. Asante sana. So tunaendelea vizuri, nataka wale tuko pale nyuma ndio tukuje kwa madhabahu, ile kikosi iko pale nyuma, hata wale wengine walisalia pale kwa hema pale, kujeni sasa wote. Wale tuko nyuma pale na wale wamekaa karibu na kijana mahale. Kuja tumalize, tunataka tuende. Sina toka mbali sana. Tulianza safari jana tukafika hapo usiku kabisa. So tunaenda mbali. Njoo. Njoo. Sasa tusimame wote sasa, saidie wote, wacha tukuje mara moja, sababu naona wengine wangoja tusimame wengi ndio wakuje. Kuja na msaada wako. Hii madhabahu yote wacha lete msaada wetu. Lete msaada. Microphone jana ilikuwa inatoa sauti kubwa sasa. Asante sana. Basi ukiniona namna hiyo naleta ile inaongea vizuri. Nataka tulete msaada wetu, madhabahu yote tukuje. Usiku hii mitambo iliguruma mpaka tumbo inauma mimi. Sasa nashangaa shetani gani? Sema shetani ashindwe. Mnenaji akisimama hapa nataka nene maneno kama sauti inatoka mzuri. Mama nisomee namba tena. Hebu nisomee namba ya treasurer. 07. Nisomee na wengine mwenye hukusikia sikia ninaposoma namba hiyo ya treasurer. 07 0712 92 67 53. Asante. Kwa hiyo mwingine ukisahau unakuja bado nitasema, maana niko hapa nikusaidie na tusaidie. Kama kuna vyama vikundi vya kina Mwambuli huko kwetu tunakuwa na Mwambuli. Kuja. Kuja tuna Mwambuli. Nyumba kumi wote sijui namna gani. Kujeni hapa mlete fedha, tunataka tuzipokee sasa. Tunanyimanga watu wengine kusungumuza, lakini wanawasungumuza alafu wanamaliza wanakwenda. Kuja nyumba kumi kama wako na nini kuja. Wazee wa mtaa sijaona wakikuja.
Tena nazidi
Kuja, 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 tunataka tuombe sasa kwa msaada hii. Kujeni tawatawala serikali, tunafanya kazi na serikali, wapendwa, watu wa nguvu sana. Mungu anawabariki sana wakati tunasaidiana kwa matanga. Hakuna.
Naona kama
Reverend, siku nyingine wakikuja waje wabaki wa mwisho kwa sababu wanamaliza kwa kienda. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu tumefungia nyuma. Asante. Kwa hiyo nataka niombe tuweze kusimama kwa miguu zetu tunapoomba kwa ajili ya matoleo haya.
Moyo mulaino mulamu Yesu alamu ahitajiye.
Baba, katika jina la Yesu, wakati mwingine tunaweka taji la maua kwa mpendwa wetu aliyeitikia kuja mbele zako Jehova. Baba, tunapojiandaa kwa ajili ya ibada yako ya mwisho, Baba, tuongoze na utulinde kwa yote tutakayopitia, sababu wewe ni Bwana, na ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini.
Kumbuka ya kwamba maisha yangu ni upepo, jicho langu halitaona mema tena. Jicho lake huyo anionaye halitaniangalia tena. Macho yako yatanielekea, lakini sitakuwepo. Kama vile wingu likomavyo na kutoweka, ni vivyo huyo ashukaye kuzimuni hatazuka tena kabisa, hatarudi tena nyumbani kwake, wala mahali pake. Hapa.